Mama hayupo.
Tunafanyaje sasa?
Twende kwa Padri.
Usiniogope. Mamako yupo salama.
Ulichoniagizia nimekifanya vile vile. Baada ya kumkosa Jamali, nikaondoka na mama yake Jamali. Ila tulivyofika njiani, ametutokea Dragon ambao nilikuwa sina uwezo wa kupambana naye. Hapo ndo ilipobidi kila mtu akimbie. Ndio hivyo nilivyomkosa mama yake Jamali mpaka kukimbilia hapa kwako na kukuambia kitu hiki mkuu.
Unaleta masiala na mimi?
Hapana mkuu.
Unacheza na kazi, sio?
Hapana mkuu.
Tanzania hii Dragon utamtolea wapi? Mambo kwenye movie unaleta kwenye kazi. Nitakuja nikufanye kitu kibaya. Uwezo ukatenganisha uhusiano wangu mimi na bosi wangu kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Wewe. Bosi anapiga. Halo mkuu.
Nimekuwa nikikutafuta mara kwa mara. Mbona hupatikani Kevin?
I say kuna changamoto kidogo imetokea hapa.
Changamoto? Changamoto gani tena?
Kwenye majukumu yetu ya kazi. Kutokana na kiumbe cha ajabu.
Kinafanana na kile ulichoniambia mwanzo.
Chenye mfanano na design kama dragon.
Dragon huwa anatema moto mzee.
Kweli kabisa kinatema moto.
Sikia, huwa sipendi watoto.
Ndugu yangu, tumeshafanya kazi ngapi kwa uaminifu mimi na wewe?
Dragon Tanzania Kevin.
Mimi mwenyewe sijafahamu kimetokea wapi, lakini tulikuwa tunaombi.
Kwa silaha tulizonazo hatuwezi kupambana na kile kiumbe. Tulikuwa tunahitaji silaha zenye nguvu tofauti na hizi tulizokuwa nazo.
Okay, nitalifanyia kazi.
Basi sawa. Haina shida. Mbona unavyonitia matatizoni? Nenda ese.
Bosi, naomba tusameheane.
Nenda! Leta sababu za kitoto. Dragon. Dragon wapi na wapi na Tanzania? Stori za kwenye movie unazileta kwenye kazi. Pumbavu sana wewe.
Na shida na Jamali.
Mimi unaniona niko na Jamali hapa? Wewe unamwona Jamali hapa? Sasa baba, ngoje kwanza baba. Unapeleka wapi? Jamali. Jamali. Njoo. Jamali.
Mama.
Kuna kitu mwanangu kinaniumiza kichwa. Hii kuokolewa na dragon. Hivi hapa Tanzania kushaikuwa na dragon? Hiki kitu akilini mwangu bado hakisomi. Haiwezekani. Dragon katika maisha yangu namuona kwenye TV, leo hii kwa macho yangu. Kweli?
Kumshukuru Mungu mama. Upo salama. Na haya masuala ya dragon ungeachana nayo.
Mwanangu, nasema kuachana nayo? Yaani kuelezea tukio kubwa kama hili lililonitokea niachane nalo? Inaogopesha.
Na cha kumalizia, mtu unayemchukia ndio anayekusaidia.
Hebu subiri. Subiri kwanza. Una maana gani?
Mwenyekiti, mbona umeita vichakani sehemu zilizojificha au unanitafutia lawama?
Kweli kijana, nimekuita sehemu pembeni ili watu wasituone. Naomba unifikishie ujumbe kwa bosi wako. Mwambie aje na silaha.
Maana kuna dudu limejitokeza kubwa linatoa moto
Kiumbe kinatema moto.
na limeunguza mashamba yangu yote.
Sawa, sasa hili ni janga la kijiji. Kwa nini usiende serikalini kuchukua silaha? Na serikalini silaha zipo kibao. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka unifanyie mpango.
Hapana, ni kweli hili janga la kijiji, lakini hili tatizo nikikabili mimi kama mimi mwenyekiti ndaonekana shujaa.
Kwa hiyo nataka ushujaa kupitia sisi, si ndio?
Hivyo hivyo.
Basi sawa, haina shida. Mimi nitafanya mawasiliano na mkuu, nitakupa mrejesho.
Sawa, fanya hivyo kijana.
Ah, Jenifa. Mambo.
Poa.
Mzima we?
Mzima.
Samahani.
Bila samani.
Nafikiri utakuwa unijui ila mimi nakujua. Naitwa Johnson. Mimi ni mgeni hapa kijijini. Lakini mwenyeji wangu ni Jamali. Nafikiri utakuwa unamjua vizuri.
Ndio nafahamu.
Vipi lakini uko poa?
Niko poa.
Vipi unaishi na mama?
Hapana.
Au unaishi na baba na mama? Eh? Mbona upo katika hali kama hiyo?
Wazazi wangu wameshafariki.
Basi naomba unisamehe kama nimekukwaza kukuuliza hilo swali. Sawa?
Hamna, usijali, kawaida.
Sawa.
Rahel! Rahel, toka nje. Sogea hapa. Shomari, toka nje.